Na mtazamaji, mkuu wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei mnamo Jumatano Machi tarehe 8 alipinga madai kuwa kuimarishwa kwa usalama katika barabara zinazoelekea ikulu ya Nairobi na Kisumu kulitokana na kutokamilika kwa makataa ya siku 14 yaliyotolewa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Akiongea na vyombo vya habari, Bungei alibaini kuwa doria iliyoimarishwa ya usalama ilikuwa utaratibu wa kawaida wa polisi na sio hatua ya kupinga mpango wa Raila. Aliongeza kuwa maafisa wa polisi walitumwa ili kuhakikisha Wakenya wako salama wanapoendelea na shughuli zao. Maafisa wa usalama waliweka vizuizi barabarani kwenye njia kadhaa zinazoelekea barabara ya Ikulu jijini Nairobi pamoja na zile zinazoelekea katika nyumba za kulala wageni za serikali kote nchini. Jijini Nairobi, barabara zinazoelekea Ikulu zilizingirwa na msururu wa maafisa wa polisi. Hizi zilijumuisha barabara ya Ikulu, barabara ya njia ya maandamano pamoja na baadhi ya sehemu za Dennis Pritt. Kwa kuongezea, timu ya walinzi vilevile iliwekwa katika lango la Ikulu la C ambalo linaripotiwa kuachwa bila ulinzi mara nyingi. Huko Kisumu, polisi walizingira barabara inayoelekea barabara kuu ya Jomo Kenyatta kwa sehemu nzuri ya Jumatano asubuhi hadi usiku sana. Hii ilisababisha madereva kutumia njia mbadala, kwani ni wale tu waliokuwa wakiishi katika maeneo jirani ndio waliopewa nafasi baada ya kutafutwa na kuchunguzwa kwa kina. Vizuizi hivyo viliambatana na tangazo la kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye makataa ya siku 14 kwa serikali tawala yalikamilika Jumatano usiku wa manane. Kiongozi huyo wa Azimio alikuwa ametoa agizo kwa serikali kuwaepusha Wakenya kutokana na gharama juu ya maisha nchini. Tunawataka mngoje wakati makataa ni Jumatano saa 6 usiku, kwa hivyo mtatusikia Alhamisi, Raila alisema nje ya majengo ya bunge mnamo Machi tarehe 8 mwaka huu wa 2023.